Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora. Kwa kweli tunaona mambo yanavyokwenda katika serikali ya UDA na mshikamano wao na ODM huenda ukapasuka, kwa sababu masala mazito ambayo yako ndani ya chama cha ODM. ODM imegawanyika vipande vipande vingi sana, kwa sababu sasa hii ODM haina mashiko. Wanatuambia wanataka kuleta mswada kama ule ulioandaliwa na nani, na kina Kalonzo Musyoka. Hizi ni fedha za mwananchi, ambapo kuwa Raila Amolo Odinga hana huruma na Wakenya. Leo atakubali vipi ambapo kuwa mchakato huu ulifanywa bado kutekelezwa? Sasa leo aturegesha tena kule kule. Kwa hiyo sioni kama serikali ya UDA itamnufaisha Mkenya. Akituambia kwamba rais jana kwamba pikipiki zenye makosa madogo watu waenda kachukua mapikipiki yao. Wale walioshikwa kwa makosa madogo madogo wandhulumika wako jela mpaka leo. Mbona husemi wale nao watoke na zako nyumbani, Mheshimiwa Rais? Kwa sababu haya masala ungeteremsha mafuta, vitu viko juu. Wewe watu ambia pikipiki wale wa makosa, na polisi hawezi kukuruhusu wewe upeleke pikipiki bila license. Sasa ukituambia wale waachiliwe pikipiki, hawa wafungwa waliodhulumika kesi zao, mbona usemi nao magereza yawe matupu? Tungekupenda sana rais, kwamba tumeona mchakato ambao unaendelea ndani ya bunge la kaunti ya Mombasa. Mimi nimetamaushwa sana kuona dada yetu Mheshimiwa Sheila akijipiga kifua kwamba wanahitaji pesa za maendeleo. Mbona wakati wa Ali Hassan Joho, MCA huyu huyu, speaker huyu huyu, deputy speaker huyu huyu na wale wengine wengi walirudi, hawakumletea mchezo Mheshimiwa Ali Hassan Joho kama hivi. Sasa hivi mimi naona ni kile chama kipya kinachotaka kuundwa na Mheshimiwa Rais cha Pwani, ambapo kwa anataka kujitoa hawa kwa ODM. Tumeyashuhudia kule Kilifi alipokuwa kwa Teddy Mwambire, kuwa yule Teddy Mwambire alikuwa na msimamo wa ODM akatimuliwa. Kwa hivyo hiki chama ambacho kinataka kuundwa na Mheshimiwa Rais kina mashiko, kinataka kugawanya ODM ndani ya Pwani. Hili mimi nawaambia, take it from me, kwa sababu Mheshimiwa Harub Khatri alikuwa kwa speaker, Fadhili Mwakarani alikuwa kwa deputy speaker, Sheila alikuwa kwa MCA na wale wengine na kina nani Mwamwiri. Sasa leo imekuwaje ati bwamtishia nyao Mheshimiwa Abdul Swamad? Haiendi namna hiyo. Kama wewe speaker ulikuwa kwa hapo hapo na ma MCA, mbona mkuleta msukumo kama huu? Leo mwamleta msukumo huu Mheshimiwa Abdul Swamad, miaka mitatu mtafanya nini hata mkipatwa pesa? Na tuliwaambia kwanza nyinyi kina Harub Khatri na kina Sheila kule Kwale wenzenu wapatwa fedha, mkanyamaza mkafunga mdomo, mwamogopa Ali Hassan Joho nyinyi. Leo mwatoa press conference kumtishia nyao Mheshimiwa Abdul Swamad. Mheshimiwa Abdul Swamad, fata katiba. Kama katiba ya kuruhusu kuwapatia pesa, wape pesa. Kama katiba hairuhusu kama vile Ali Hassan Joho, twende nalo hivyo hivyo na hawa jamaa, kwa sababu wana ajenda fiche ya kugawanya ODM. Hata tumeona ofisi ya ODM imeleta nyaraka kwa spika, imewekwa kwenye dustbin. Sasa kwa hivyo hii ni kugawanyika kwa ODM ndani ya Mombasa. Ni furaha kwetu sisi wanachama wa DCP, ni furaha kwa sababu huu mgawanyiko unataka kugawanya ODM ndani ya mabunge ya Pwani. Sisi tunafurahi, lakini sisi tunasema Mheshimiwa Abdul Swamad, kaza kamba hivyo hivyo, achana nao hawa, twende nalo hivyo hivyo. Kitu chengine mimi nasema kwamba waziri wa ardhi wa Mombasa County lazima tuambie Mheshimiwa Madoo, ardhi ya Jomvu ambayo mnataka kufanya park na ardhi iliyoko kule kwa Karisa Maitha, mwasema mnataka kuleta wawekezaji, mbona hamuna ukweli na ardhi hizi Mheshimiwa Madoo? Kwa sababu mnataka kufurusha watu, watu wauliza mwekezaji gani, hamutaki kusema, mwenda mwatimuliwa Mheshimiwa Madoo. Kwa hiyo wananchi wa Mombasa ama wa Pwani kwa jumla wamechokeshwa na kufurushwa, na nyinyi mnataka kufurusha raia bila kueleza. Kama ni mradi wa wanatija, wananchi watakubali, lakini hamuna ukweli wa kuambia wananchi Mheshimiwa Madoo. Na hii tunawaambia kwamba hatutakubali sisi kama wananchi wa Mombasa ufurushaji wa kiholela holela ndani ya Mombasa. Hatutakubali Mheshimiwa Madoo. Leo kwa manufaa yenu nyinyi.
Hatutakubali. Kitu chingine ambacho mimi nimetamaushwa leo katika public participation ya Mombasa County ndani ya Mikindani, wamewahadaa kina mama na kina baba maward administrator wa Mikindani kwamba njooni kwenye public participation, kuna mazungumzo, Waziri Amadoi waja atawasikiza, atawaandikia cheki ya kulipwa zile nyumba mlizovunjiwa na railway. Kumbe ni udanganyifu ile, kujae watu wajae kwa mkutano, watu hawaelewi lolote mambo haya. Kina mama wamekaa hawaelewi lolote. Kwa hiyo Mheshimiwa Gavana, hawa watu ndio wanakupotezea kura mashinani, maward administrator wa Mikindani. Huwezi kuhadaa watu, tunajua ujenzi wa railway hauhusiani na county government. Leo mnawahadaa kina mama asubuhi na watoto wao migongoni mpaka Mikindani Social Hall, kumbe hakuna ajenda ya kulipwa. Kitu chengine mimi nashangaa ndani ya Mombasa County, lazima tujue namna ya kuchagua viongozi. Lazima tujue namna ya kuchagua viongozi. Na huyu dada yetu ampata fursa ya kupata useneta wa bure kwa Rais William Ruto. Yale matamshi aliyoyatoa Mheshimiwa Miraji, sio mtoto wa kike kuyazungumza yale wa Kiislamu. Leo Waislamu unaudhalilisha kwa mazungumzo hayo uliyoyazungumza Mheshimiwa Miraji. Na mara ya kwanza nilikwambia Mheshimiwa Miraji, ukisema kwamba msichana wa kike akiwekwa mimba basi serikali itamlelea mtoto huyu, ataendelea. Nikakwambia huyu mtoto atakayezaliwa na huyu mamake wataendeleza zina. Leo juzi umeleta mswada mwingine. Sasa hawa wanakushauri wewe Mheshimiwa Miraji ni nani? Hata alafu ataka ubunge Likoni. Wewe utapata ubunge Likoni na nani? Nani atakupatia kura Mheshimiwa Miraji Likoni? Nani? Kama matamshi yako ni hayo, ni nani atakupatia kura Likoni? Wewe utatafuta buyu kune Mheshimiwa Miraji. Kwa hiyo sisi tunawaambia kwamba Rais William Ruto, sisi tumetamaushwa kwamba wale walioko katika chama cha UDA, ma SG, akija Mombasa aitisha press conference, ende zake Nairobi, ameweka wananchi Mombasa watampigia kura yeye apite. Hii hakuna, Hassan Sarai hakuna. Huuzi chama wewe, waangalia biashara zako na kazi zako, lakini si mwananchi wa Mombasa County. Hatuja kusikia ukitetea mwananchi wa Mombasa County. Leo tunaona wana sifu KPA, si wanatu wa Mombasa. Hakuna mwanatu wa Mombasa anayepata tena ndani ya KPA, Captain Ruto. Ndio nikamwambia Captain Ruto hatufai tena, hatufai kweli kweli Captain Ruto na ndugu yetu Benjamin Tayari hafai, kwa sababu leo kwenye sehemu yenye bandari wenyeji wananufaika na bandari, lakini leo kwenye bandari Mombasa wenyeji ni maskini. Kitu cha mwisho, navunja kauli ya ndugu yangu ya Waziri Mvurya akisema tumefaidika serikali hii ya William Ruto. Wamefaidika wewe Salim Mvurya, Ali Hassan Joho na wale mache ndio mlionufaika na kina Amason Kingi na serikali ya UDA ndio mliofaidika, lakini chini wananchi ni maskini sana. Ndugu yangu Mvurya, huoni haya watu wakifurushwa eneo la Kwale, eneo la Mombasa, wewe wasema tumenufaika kufurushwa, vijana hawana kazi, wewe wasema tumenufaika. Leo Mombasa Municipal Stadium imekuwa gofu na wewe ndio waziri wa michezo, huoni haya wewe? Salim Mvurya unapozungumza jua wazungumza na kina nani. UDA haijatufanya lolote ndani ya pwani bado, isipokuwa kwa upinzani kama vile Raila Odinga. Angalieni Luo Nyanza, maendeleo yapelekwa Luo Nyanza. Nyinyi mkujinaki tu tumepata vyeo, vyeo wanufaika wewe na Ali Hassan Joho, lakini Amason Kingi na kina Zakari ndio mnaonufaika, lakini wapwani wale walioko chini hawanufaiki na UDA, bali yatuletea umaskini. Mimi nawaambia ndugu zangu ni wapwani, kura tumpatiani ndugu yetu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, Team Riggy G, hii ndio itakayobadilisha sura ya Kenya. Lakini hapa kama mtapiga tena hii kipindi cha pili tutalia. Leo mwaleta tena pikipiki sijui nini. Mama mboga aliambiwa ataunda serikali, yuko wapi pikipiki? Kwa hiyo mimi nilifanyia UDA kampeni, Hassan Sarai wanijua. Leo Hassan Sarai wale wote waliofanya kampeni hawataki.
Aona akitoka Nairobi akija atapigwa kura, atapita. Utapita wapi? Wewe tafuta buyu kune Alasan, wewe Hassan Sarai tafuta buyu kune. Hakuna kura za kukupatia wewe Mombasa safari hii. Hiki changu mimi nakwambia utaanguka. Shukran sana.